Nini inaendelea katikati yenu na ni nini hii umeanza kunificha sijui.
Ũyũ nĩ mwana waku wa kĩroho ti mũndũ wa kũraihu.
Mtoto mgani?
Rĩu nĩ ngũgũtarĩria.
Kuna mtoto umeamini kuliko mimi mpaka mnaitana sweet.
Hello guys, it's a beautiful day, a day the Lord God our Savior has given us so that we rejoice in His grace. And guys, while we purpose to rejoice in the grace of our Lord Jesus Christ, we are here with a husband who doesn't know whether to live, doesn't know whether to die, he doesn't know whether to cough or to laugh. Like this guy amechanganyikiwa, and for a good reason.
Haya, Peter, kuja kuja kuja.
Hmm?
We have a profession in this, eh? Kuna mtu ambaye ni very professional in this.
Eh,
Very professional in this.
okay.
Nataka akuwa akiwapatia tu swali moja. I want you to sit on this seat, eh?
Mm. Mm-hmm.
Nataka huyu jamaa anaitwa Peter akalie hapa.
Yes. Okay.
Yes.
Karibu sana Bwana Peter.
Hello, hello. Yes.
Yes.
Mm.
Kalia hapo Peter.
Yes.
I had called you because of this, eh?
Yes.
Na I wanted you to not so many questions.
Mm.
Nataka uniulizie tu maswali mbili za how well they know each other.
Mm.
Nimeuliza kitambulisho, dadi amelemewa.
Mm. Mm-hmm.
Imemchanganya kidogo.
Mm.
We want to know how well you know each other.
Mm.
Unaona?
Mm.
Niulizie tu swali moja. If they fail, Two is
We'll do two, okay?
Mm-hmm.
okay.
Okay, this is called compatibility score.
Yeah.
Tunataka kuona if you guys are compatible, na kuko compatible tunataka kuangalia kama mnajuana zaidi na kama kuna openness kwa hii relationship yenu, okay?
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes. Mm-hmm.
So let me start with you, sir.
Mm.
Mamu wako alifanya class 8, right?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Unajua shule yenye alikuwa anafanyia KCPE na marks alipata ya KCPE?
Shule najua, Max siwezi jua.
Mm. Unajua alipata nini KCPE?
Ah, lakini shule najua.
Mm. Lakini shule unajua yenye inaitwa?
Eh, Kamung'ang'a Primary School.
Mom, that is true?
Yes.
Yes. Ni result umemficha.
Results wapendi kusema.
Mom,
Mm.
your mother-in-law ako na majina matatu.
Mm. Mm.
Do you know them?
Yeah.
All the three.
Yes.
The first one?
Flora.
Flora. The second?
Wangui.
Wangoi.
Muiruri.
Muiruri. Is that true?
Very true.
Very true.
Although ile imeandikwa kwa kitabu sio Flora, hiyo ni short name ya Florence.
Oh, so ni Florence.
Yeah.
Sio Flora, mami, okay?
Mm.
Okay.
It is Florence.
Yeah.
Unajua jina ya mamake tatu?
Very true.
Mm.
Jane Wanjiru Kariuki.
Jane Wanjiru Kariuki. I think this couple
Mm.
Ehe.
are blending together.
Ehe.
We can't continue with that extensively.
Ehe.
Naona wako sawa. If we want to proceed, maybe we can have a longer session.
Thank you very much, Peter. Ehe. Ndio hiyo sasa.
Mm.
But for now, nimepata like, you guys are awesome.
Thank you.
Thank you.
You guys are awesome.
Thank you. Huyo ni mtaalamu wetu
Thank you.
Yeah.
ambaye most of the time tukiwa na hiyo compatibility test huwa tunataka kumuintroduce pole pole, anakuja tunafanya kazi pole pole.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ni vizuri watu kuweza kujuana.
Mm.
Saizi tumejua, umesikia si ni kuna shida ya Florence na Flora, unaona?
Na Flora.
So ushajua hapo.
It's not even the first case. It is over and over and over again. And now let me tell you something. We are almost coming to the conclusion that sweet love really does hurt. I know some ladies are saying that, oh, ngoja kidogo, MV Safi, ngoja kidogo, usiseme ati all the wives wanakaa hivi. Hebu tupe chance, angalia wanawake wawili watatu. I'm going to give you a benefit of doubt. And I'm checking on another lady mwenye alipatikana this time kwa Samaritan Eastern TV. Na huyu, na huyu. Kama mtakubaliana na mimi that sweet love really does hurt, then you people are also biased. Because these ladies, these wives, yani ni kama kuna training ya wives, wanaambiwa ukienda pale kwa ndoa, torment your husband. Yani bibi anakujanga na idea ingine, you need to torment your husband.
Ni nini inaendelea katikati yenu na ni nini hii umeanza kunificha sijui.
Ũyũ nĩ mwana waku wa kĩroho ti mũndũ wa kũraihu.
Mtoto mgani?
Rĩu nĩ ngũgũtarĩria.
Kuna mtoto umeamini kuliko mimi mpaka mnaitana sweet.
Samaritan kamwoka gũthũkia maũndũ nĩkĩ?
Asha, unamenya nĩkĩ?
Hmm?
Wachana na hawa watu kwanza, hebu niambie, tumeishi na wewe miaka 20 na sasa mi sielewi hii message, hata haujai nionyesha.